Asiona mmoja alikuwa amekaa kando ya njia anaomba watu wampe, yuko kando ya barabara ya lami kama hiyo, ameshika kopo lake, anaomba, anaomba, anatikisa tikisa kama unavyotikisa. Wakati anaendelea kuomba, kwa sababu haoni, kumbe pembeni kulikuwa na chura amekanyagwa na gari, ndio ameanza kukauka kauka. Mvuta bangi mmoja akapita, akamkusanya yule chura kwenye gazeti, akampelekea, akamwambia, kijana, chukua, nimekuletea kuku rosti. Yule kipofu kwa vile haoni, akamkamata yule chura, akasema, asante mtu wa Mungu, ubarikiwe. Akasema ubarikiwe. Mtu mmoja anayeona alimuona yule kipofu wakati akipewa yule chura, akamkimbilia akamwambia, ndugu, ulichopewa sio rosti kuku, ulichopewa ni chura. Kipofu yule akaanza kulia, akaanza kulalamika, anasema, mbona unaninyang'anya rosti kuku yangu? Mbona unaninyang'anya rosti kuku yangu? Analilia chura akijua ni rosti kuku, kwa sababu haoni. Giza linafanya usione. Unaambiwa usizini kwa sababu giza limekaa ndani yako. Wewe unakwenda unazini, unaona ni rosti kuku, unaona ni raha. Kumbe kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kumbe azimie hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Unaona ni raha, unaona ni burudani, kumbe kwa sababu hauna nuru, kwa sababu una giza, unalilia uasherati, unalilia usharati, unalilia dhambi ya kuzini, wakati dhambi ya kuzini ni dhambi inayonuka mbele za Mungu. Uasherati ni dhambi inayonuka mbele za Mungu. Kuzini ni dhambi inayonuka mbele za Mungu. Mungu anasema usizini kwa sababu alijua inawezekana kuishi bila kuzini, inawezekana kuishi bila kuchepuka, inawezekana kuishi bila kuzini mpaka unaingia kwenye ndoa. Ndio maana Mungu akasema usizini, lakini kwa sababu wewe huoni, kwa sababu wewe ni kipofu, unaanza kuwa na tamaa, unaanza kuwa na tamaa. Paulo anasema kama mtu anahoka tamaa, basi kila mtu awe na mke wake na kila mtu awe na mume wake. Sema amina kama unaelewa. Haleluya. Uasherati umepofusha macho ya watu wengi, watu ambao Mungu aliwakusudia mambo makubwa, watu ambao Mungu alikusudia mambo mazuri, aliachilia future nzuri, huduma nzuri kwenye maisha yao. Walipozini wakaharibikiwa kila kitu, kwa sababu ni dhambi inayopofusha macho, ni dhambi inayoharibu. Kwa hiyo kwa vile huoni, unaona unafurahi, unaona unaburudika. Tunakwambia wewe, hicho unachokifanya, hicho ulichoshika ni chura huyo, tupa huyo uliyeshika ni chura. Unasema hapana, hii ni rosti kuku. Wamejaribu kukuandikia kwamba unywaji wa pombe ni hatari kwa afya yako. Wamejaribu kuandika kwenye sigara, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini kwa sababu hauoni, bado unapuliza, bado unavuta sigara, bado unavuta bangi. Tatizo sio la kwako, tatizo hauna nuru. Jioni ya leo tunahubiri nuru, tunahubiri nuru. Nuru ikiingia kwenye maisha yako, utaanza kuona dhambi ni mbaya, utaanza kuona uasherati ni mbaya, utaanza kuona sigara ni mbaya. Sema amina kama unanielewa jioni ya leo. Uko msaada kutoka juu, iko nuru kutoka juu. Nuru inampa mtu kuona. Haleluya, haleluya. Ukiwa na nuru ya Kristo unakuwa unaona, hutumbuki kwenye mashimo, hutumbuki kwenye mashimo. Kwa nini? Kwa sababu mashimo unayaona. Lakini wasioona wanajikuta tu wako kwenye mashimo, anajikuta tu ameshakuwa kwenye shimo, amedumbukia kwenye shimo. Na wao wanajiimbia kwenye nyimbo zao, katika mahaba nilishazama dimbwini. Ameshazama kwenye dimbwi, haambiliki, hasikiki, amekufa, ameoza. Anasema nimebaki tu nzi, wananifuata. Yuko hapo, maisha hayaendi, chochote anachokipata kinaenda kwenye kuonga. Kazi nzito, umebeba magunia, umelima kwa shida, umepata kidogo, kwa vile hauoni, hata wewe supu haunywi, unampelekea mtoto wa mwanamke mwenzako, Kunywa supu, ukiambia wewe vipi, mbona wewe haunywi? Unasema kunywa tu mrembo, mimi nimeshiba. Haujashiba ila kwa sababu unaenda gizani. Jioni ya leo ninatangaza nuru ya kukusaidia kuona. Sema amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya.